Neema, unaweza ukajitambulisha jina na ukatuambia tangu mama alipougua.
Majina yangu naitwa Neema Frederick Kasomo, ni mtoto wa pili kutoka mwisho kwa mchungaji Kasomo na ni binti wa mwisho ambaye mamangu alinipa jina la mamake mzazi. Kwa nimeishi na mama siku zote akiniita mimi ni mama yake.
Je, Neema, maneno ya mwisho ambayo mama alizungumza alikuambia nini?
Mama, nakumbuka nimeongea na mama mara ya mwisho kwenye simu. Tumezoea kutaniana na mama, tumezoea kutaniana na mama tukiongea mambo mengi, lakini ya kunishauri, ya kunitia moyo.
Pole sana.
Kumbuka mara ya mwisho nimetaniana naye nikamwambia mama, kile kitenge alikupa mama kama zawadi, nipe nishone. Akacheka sana, akaniambia we mtoto wewe, kakitenge kangu kale kazuri sana, nataka nikashone mwenyewe. Tuliongea mambo mengi mno, mengi sana, mengi. Tuliongea muda mrefu mno kwenye simu, maana yani mama ilikuwa ikipita siku hajaongea na watoto wake hajisikii kabisa, hajisikii. Ni mama ambaye alikuwa na upendo wa ajabu sana, alikuwa na upendo wa ajabu. Mamangu alikuwa ni mtu aliyenyooka, mamangu alikuwa ni mtu wa ukweli, mamangu alikuwa ni mtu wa uwazi, na maneno yake siku zote yalikuwa yana nguvu sana kuliko maneno yote niliyowahi kuyapokea kwenye dunia. Kila neno aliloliongea kwangu lilifanya kazi. Kila neno aliloliongea, kila neno, naposema kila neno namaanisha kila neno. Tangu nikiwa mdogo namjua mama. Lolote alilokuwa akilitamka kwangu lazima liwe. Mamangu alianza kuugua toka mwaka juzi, ilikuwa ni baada ya Christmas, na maana mwaka mpya tuliula tukiwa tunamuuguza. Kwa ni ghafla tu siku yenyewe asubuhi ameamka hajiwezi, kumpeleka hospitalini jioni St. Filipo, akawa amepatiwa kitanda kwa sababu huwa ana tatizo la vidonda vya tumbo, presha. Alipokuwa amepelekwa pale, tukamuona, tunaongea, tunacheka, akasema wanangu, mimi niko vizuri, mnaweza tu mkaenda tu nyumbani mkapumzike, nitakuja kesho asubuhi. Na kweli tukamwona mama ni mtu ambaye ana nguvu, na mama yetu alikuwa ni jasiri, hata kama alikuwa anaumwa siku zote alikuwa anaonyesha tabasamu tu usoni, hakutaka kutuvunja moyo, hakutaka kutuvunja moyo hata siku moja. Lakini baada ya kuwa tumeondoka pale hospitali, kashangaa asubuhi naambiwa mama alizidiwa sana usiku, alizidiwa muda alikuwa akijisikia kwenda uani, anataka kuamka, akashindwa kupiga hatua kwenda uani. Bahati nzuri wale wamama waliokuwa wamelazwa naye mule kwenye ile wodi wanamfahamu. Kwa hivyo wakamsaidia, akaita nesi wakamsaidia. Mpaka tukamwambia mama, kama ulijisikia vibaya kwa nini ulisema kwamba jana ni wakati wewe ulikuwa unajua kabisa anaumwa? Lakini kwa sababu mama alikuwa hataki kutuona watoto wake tukiwa na huzuni. Alikuwa hataki kuona machozi yakidondoka katika maji ya uso wetu. Alitutia moyo, lakini baada ya hapo akapata matibabu, akawa amepata stroke upande mmoja, mkono wa kushoto na mguu na mdomo, vyote vikawa haviwezi. Mama alikuwa ni wa kumuinua kitandani. Mama alikuwa wa kumfanyia kila kitu, na tulikifanya kwa umoja, tulikifanya kwa upendo, kwa sababu alikuwa ni mama. Kama yeye aliweza kutulea toka tukiwa wadogo kwa kila hali, hatukuona shida kumhudumia mama. Tulimhudumia vizuri, kitu ambacho kilipelekea hata yeye kupata afya kwa haraka sana. Washirika walikuwa wakipishana kuja kumuona, wa mama, wa baba. Watoto wake hatukuondoka pembeni yake mpaka alivyoruhusiwa kuja nyumbani, tukaja naye tukamhudumia, tukawa tunamfanyisha mazoezi. Kila dawa tunayoambiwa kumchua tunamchua, kila panapopambazuka alfajiri tu ile. Yaani tulifanya kila kitu, lakini pia tulitanguliza sana maombi mbele. Kila tulichokuwa tunakifanya lazima tulilitaja jina la Yesu, kwa sababu ndo lilikuwa tumaini letu tangu tukiwa wadogo. Na kweli tuliona Mungu alifanya kazi kwa haraka sana. Mama aliwahi kuwa vizuri, alipona, akawa anatembea. Naamka asubuhi namwambia baba ni muda wa mazoezi, namchukua, naambia vua viatu, tunatembea pekua mama, tunazunguka nyumba nzima, tunazunguka tunazunguka mpaka anaponiambia hii, we mama, naomba nipumzike kidogo. Namrudisha ndani, namweka vizuri, namwogesha. Mama akakaa vizuri. Na mpaka juzi ambako ndipo mauti ulimkuta, mama alikuwa ni mzima kabisa. Mamangu alikuwa ni mzima kabisa, alikuwa ni mzima. Kwa nawasubiri kaka yangu mkubwa na mke wake na mtoto wake alikuwa anatoka Arusha kwa ajili ya kuja kula sikukuu. Amefika jioni hapa, mimi na dada yangu Debora na kaka yangu Samueli tulikuwa kanisani kwa ajili ya mazoezi ya praise, kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya ibada ya mkesha ya maombezi ambayo alikuwa anaisimamia baba mwenyewe Mchungaji Kasomo au Askofu Kasomo. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kuandaa ile ibada, maana ni ibada ambayo ilikuwa imetangazwa kwenye vyombo vya habari vyote. Wamekula chakula vizuri usiku, wamefurahi pamoja, wameenjoy vizuri mpaka imefika muda baba anawaambia mimi sasa ninaenda kanisani kwa ajili ya maombi usiku, kwa sababu baba alikuwa ni mtu wa maombi sana. Enda kwenye maombi usiku, akawa ameondoka. Kina kaka Tito nao akawa ameenda kule walipofikia hoteli. Jana yakawa ameingia zake kulala. Alipoingia kulala mama, hatujui Mungu aliruhusu nini kwa wakati huo. Ndipo mamangu alilala moja kwa moja. Mama alilala moja kwa moja, hakuamka tena, hakuamka tena, hata kutoa neno la mwisho basi kwa watoto wake hamna. Tumembeba tumpeleke hospitali, kumbe tumebeba maiti.
Ya mama kwenye mikono yetu, tumembeba mama yangu akiwa ni maiti. Tulijipa moyo labda ni mzima, japo alikuwa ameshapoa. Mama alikuwa hana tena moto ndani ya mwili wake. Tumembeba hospitali, dokta anamwangalia, pima mapigo ya moyo, anasema mapigo yametulia. Taarifa ngumu mno kupokea. Nilihisi nipo kwenye ndoto, nilihisi nimelala. Nilitamani Mungu aniamshe, nilitamani Mungu aniamshe. Sikuamini, yani taarifa ambazo sikuamini. Kwa nikimwangalia mama naona ni kama amelala tu, niliona kama amelala tu mama, niliona kama amelala, niliona kama amelala tu. Kilichokuja kuniuma zaidi nilipoona wamemfunga, amemfunika na kitambaa cheupe, amemfunga juu na chini. Hapo ndipo maumivu yalipozidi moyoni mwangu, nikaamini ya kwamba kweli mama ametuacha. Ila mama yangu amelala tu, mimi mama yangu hajafa, amelala. Naamini mama yangu yuko mahali sahihi, utumishi wake, kazi ya Mungu aliyoifanya. Alikuwa ni mtu wa kujitoa sana sana sana. Alikuwa ajali udhaifu aliokuwa nao mpaka dakika ya mwisho anachaguliwa kuwa kiongozi wa kanda. Mungu alimpandisha ngazi zaidi. Alikuwa hajawahi kuchoka. Alienda kwenye vikao vya wamama, kwenye maombi, alisafiri kwenda mikoa mingine kwa ajili ya huduma, kazi ya Mungu. Hakujali afya yake, alimtanguliza Mungu mbele. Naamini mama yangu yuko mbinguni, ninaamini hivyo, ninaamini hivyo. Naona yeye mwenyewe akiangalia mwili aliyouacha duniani anauchukia, maana Mungu amemvisha mwili ambao kila mmoja anatamani aje avishwe, mwili ambao hauna maumivu, mwili ambao
Pole sana Neema, tunashukuru sana. Mungu akutie nguvu.